Na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambako tayari kuna mchezo wa saa 2 kamili kati ya Tanzania dhidi ya Morocco katika hatua ya robo fainali. Hapa mashindano toka yameanza, mashabiki walikuwa kama hawajajitokeza kwa wingi, lakini hamasa ndani ya hizi siku mbili tatu, Ali Kamwe, Ahmed Ali wameweza kuchagiza kwa ukubwa zaidi, ambako unaweza kushuhudia umati tayari. Sasa hizi ni bado ni saa 11, lakini mashabiki tayari wameshaanza kujaa kwa wingi kuhakikisha wanakuja kushuhudia mchezo huu Tanzania versus Morocco, ambako Wakenya au majirani zetu wameendelea kupigiza mdomo hapa na pale, wakimwombea wakisema kuwa Tanzania alikuwa katika kundi bovu zaidi, lakini sasa ameletewa mpinzani wake ambaye ni Morocco, wakitaka kumpima uwezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco. Je, leo ni Taifa Stars kuibuka na ushindi? Ni dakika chache zijazo. Sisi tuko hapa kuhakikisha tunakuletea ripoti zote za mwanzo mwisho, kuanzia mchezo unaanza mpaka utakapotamatika. Cha msingi kaa na Simkwai TV ili kuendelea kupata updates zote zinazotokea hapa katika hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako mtani wetu naye Kenya atakuwa katika mchezo wake mwingine dhidi ya Madagascar saa 11. Kwa unaweza kushuhudia tayari mashabiki wanaanza kutoka kwa wingi majumbani kwao. Hapa ni Benjamin Mkapa, tayari mashabiki wanaanza kuingia ingia uwanjani ambako viwanja tayari vimeruhusiwa, mashabiki wameanza kuingia mapema sana hapo. Unaona kama unaweza kushuhudia kwa uzuri kabisa, wanadada kama wengine wamevalia jezi zao za Taifa Stars, mama na mtoto wake kama ilivyoagizwa kwamba ni mtoko wa taifa, unaruhusiwa kuja na mwanao. Tayari ni saa 2. Mama, vijana, wazee wote tayari wameanza kuwasili na tiketi zao tayari kushuhudia mchezo. Dimba la Benjamin Mkapa lenyewe liko tayari linasubiri mashabiki. Dakika chache zijazo timu zinaweza kuingia kuanza kupashapasha na mambo mengine, protocol kuendelea ili kimbunge kianze kutimka hapa. Ni robo fainali ya michuano mikubwa ya CHAN kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani. Kigoma nacho tayari kinaendelea kuhamasisha au kutiatia moja mbili tatu ili mashabiki waweze kuvutiwa na ukubwa wa jambo lenyewe la mchezo huu wa robo fainali kati ya Tanzania versus Morocco. Bana, vipi kiongozi?
Kama kawaida.
Kwema.
Kwema kwema ndugu yangu.
Unasema unajiita nani?
Kwa majina naitwa Edo Kikofia au unaweza ukaniita kwenye redio. Kwenye redio.
Redio.
Make mimi na nia moja nikiwa naangalia mpira nikisema kwenye redio goli, haijalishi nipo kwenye TV au nipo live kwa Mkapa, lazima goli liingie kweli. Ndio maana nikapata jina hilo niitwe kwenye redio.
Umejipiga piga alama nyingi za Taifa Stars, bendera umejichora, umeweka na bendera yako kubwa ukiwa umejihakikisha kwamba leo una imani gani na kikosi ulichonacho na mchezo dhidi ya Morocco kwanza kama shabiki?
Kabla ya yote kwanza nimesafiri, nimetoka mkoani, Mkoa wa Kagera.
Mkoa gani umetoka? Kagera.
Make mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo nimetoka mbali sana kuja kuangalia chama langu, ndio maana unaona nimechora, nimedamshi jezi nimevaa, kila kitu na imani kwamba jinsi nilivyotumia nauli kutoka mbali na nitapata burudani hapa. Na mama kashasema tukishinda leo tunakesha. Na vigezo nishaviona, nimeona jukwaa lishapambwa pale, stage ishawekwa hapo, sijajua tukishashinda ni kukesha. Kesho ndo tunaanza safari ya kurudi mkoani.
Umbali wote mkubwa umekuja kuifuata Taifa Stars. Kipi kinachokupa matumaini makubwa mpaka umetoka Kagera? Ni kilomita nyingi sana kutoka Kagera mpaka Dar es Salaam.
Hii sio mara ya kwanza. Nishawahi kufanya kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa. Nishawahi kuja kwenye siku ya mwananchi, mimi ni Yanga kiufupi. Nishawahi kuja Yanga na Mazembe. Kwa hiyo ndio maana nimesema uzalendo unawekaga kwenye timu zetu hizi Simba na Yanga. Ngoja na mimi niweke kwenye uzalendo kwenye kikosi cha taifa. Kwa hiyo mimi leo na uhakika tunashinda chuma karibia mbili na kuendelea.
Chuma mbili na kuendelea. Morocco unamchukulia ni mpinzani wa aina gani kwa upande wako?
Morocco kwenye karatasi ni mkubwa na imani kuzidi hadi mimi. Lakini sasa tushaweka historia chini, tushaanza kuganga wajao ndio waganga wajao ndio haya hapa. Ilikuwa kipindi cha nyuma tu kwamba Morocco alikuwa anatutesa. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania nilivyoiona kwa kikosi cha Morocco alivyokipanga, mimi naona kwa kweli wachezaji watatufikisha mbali hata.